KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Namshukuru Mola wangu sana, hakuna mwingine wa kumshukuru kwa sababu amenipa subira ya hali ya juu.
Pole sana.
Mola wangu ndo kila kitu.
Ndio.
Pia nashukuru yeye ndio sababu ya kuniletea Watanzania kunisapoti hasa katika kuniombea. Najua watoto wangu wamepatikana kupitia dua zenu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Watanzania wote.
Tumepigiwa simu tu leo. Watoto wamepatikana, njoni hapo Chang'ombe polisi. Baba yao akaenda kuthibitisha, akajua ndio watoto wangu.
Taarifa za awali zinasemaje kwamba wamekutwa wakiwa wapi?
Sasa tumepigiwa simu tu wako Chang'ombe hapo.
Ripoti ya tarehe 11, taarifa ambayo tuliipata kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watoto wawili, mmoja mwenye umri wa miaka 5 mtoto wa kiume na mwingine miaka 4 mtoto wa kike, ambao ilidaiwa kwamba wameondoka kwenye mazingira ya kutatanisha na kusababisha taharuki kubwa baada ya kuondoka na mfanyakazi wa ndani siku 3 bila kuonekana. Lakini leo ni siku ya 4, taarifa inasema kwamba watoto hao wamepatikana, lakini haijulikani wamepatikana sehemu gani. Kaa na sisi uweze kufahamu kila kinachoendelea.
Jina langu naitwa Johari Abdalla, mke wa marehemu Mzee Kondo.
Hebu tuambie kuhusiana na hii sintofahamu ambayo imetokea kuhusiana na hawa watoto kuto kuonekana tangu waondoke. Leo ni siku ya 4, labda mmefikia wapi?
Hatua tuliyofikia ilipofika kama kwenye saa 5:30 kama itakimbilia saa 6 hivi, akatoka mama mtoto ambaye watoto wake walipotea, amenikuta hapa nje akasema mama njoo, kashika kikapu. Nikaja akaniambia mama, naomba nitafutie haraka nani bodaboda ili niende kituoni Chang'ombe, wameniita wamesema watoto wamepatikana, ila niende na nguo za kuevisha, hawana nguo. Ndo kaniambia hivyo.
Na tangu waondoke kwenda Chang'ombe, kuna taarifa yoyote ambayo umeipata kwamba watoto wapo kwenye hali gani labda?
Bado hatujapata taarifa yoyote kwa sababu hajarudi, na akiwa ndani ya mahojiano mle sidhani kama anapata fursa ya kuweza kumpigia mtu simu.
Kwa hiyo kwa taarifa ya awali inasema kwamba watoto wamepatikana.
Watoto wamepatikana na aende na nguo za watoto.
Na kupatikana kwao, labda polisi walisema waliwapata kwenye mazingira gani?
Bado taarifa ya aina yoyote bado haijapatikana.
Kwa taarifa ambayo imenyoka ni kwamba watoto wamepatikana wakiwa hai.
Watoto wamepatikana wakiwa hai, ila afya zao hatujazijua bado, lakini wakiwa wako hai.
Na vipi tangu jana sasa ambapo tulifanya mahojiano hapa tukazungumza, hali ilikuwaje kabla ya kupatikana?
Hali tulikuwa ni hali ya sintofahamu kutokana na watoto wale bado wadogo, bado wanahitajika huduma za wazazi, afu na watoto mnakuwa hamwaoni, hamjui wanalala wapi, hamjui wanapata huduma gani. Kwa kweli sintofahamu iliendelea kutupa shida.
Kwa sasa kama alivyosema mwenye nyumba kwamba watoto wamepatikana, labda kama mwenye nyumba ni kitu gani ambacho sasa unatamani kukifanya hapa nyumbani kwako kuzingatia usalama wa watu ambao wanakaa kwenye nyumba yako?
Tunatakiwa tuwe makini na wasichana. Kama unampata msichana ujue unamtoa kwenye nyumba hii hapa, kiasi kwamba hata kama inatokea tatizo haraka unawahi katika familia yake, kuliko ni kupata msichana ambaye unaambiwa tu ngoja nitakuletea, ambaye huwezi kujua ukipata tatizo kwa utampata wapi.
Jina langu Fauzia Gulam.
Tukio la watoto wenu limekuwaje kwa maana ya wajukuu wako wawili ambao walitoweka hapa nyumbani na mfanyakazi?
Tukio wametoweka, lakini tena ndo tumepigiwa simu tu leo. Watoto wamepatikana, njoni hapo Chang'ombe polisi. Baba yao akaenda kuthibitisha, akajua ndo watoto wangu. Akampigia mama, njoo na nguo, hawana nguo, wamekuta matumbo wazi.
Wamekuta tumbo wazi.
Matumbo wazi, umekuja hapo matumbo wazi. Njoo waletee nguo watoto. Ndo kawapelekea.
Na taarifa za awali zinasemaje kwamba wamekutwa wakiwa wapi?
Sasa tumepigiwa simu tu wako Chang'ombe hapo.
Hawajasema kwamba wamewapata wapi?
Hajasema kama wamepata wapi. Sijui tena huko walipotoka polisi sijui atasema vipi.
Kwa hiyo hamkuoji kwamba mmewapata ndio, lakini tunatamani tufahamu wamepatikana kwenye mazingira gani?
Ndio hivyo. Mimi sijajua chochote kwa sababu akapopigiwa simu tu njoo polisi ndio kaenda, ndio sijapata habari yoyote.
Na tangu waende polisi labda mjawasiliana nao kujua kwamba hali za watoto zikoje na wamekutwa kwenye mazingira gani?
Nimewapigia simu wanasema watoto hali yao nzuri, lakini hajaniambia chochote. Mpaka tukirudi huko tutakuja kuzungumza.
Pole sana bibi.
Haya, asante baba.
Na siku hizi tatu kwa upande wako bibi, wakati watoto hawajapatikana, labda kwenye akili yako ulikuwa ukiwaza kitu gani?
Kwa kiwaza wajukuu zangu sijui tu wamekufa au wako hai, nilikuwa nawaza hivyo.
Na baada ya kupata taarifa kwamba wajukuu zako wako hai na wamepatikana, upande wako umezipokeaje hizo taarifa?
Nizipokea, nimeshukuru alhamdulillah kwa kupata wajukuu zangu, japo sijawaona kwa macho, lakini naambiwa watoto wamepatikana.
Neno lako kubwa ni lipi?
Lengo langu kubwa walofanya tukio hilo, Mwenyezi Mungu atawahukumu.
Nilipokuja ndo nikaambiwa watoto wamepatikana, wapo Chang'ombe polisi, mama yao ameitwa huko. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya utaratibu wa kwenda hospitali kuwapima.
Na kwa jinsi ambavyo wamepatikana, labda kama umepata dondoo, wamepatikana kwenye mazingira gani?
Hatujajua mpaka sasa hivi, taarifa zaidi wanazo wenyewe polisi pale Chang'ombe.
Na vipi, umebahatika kuwaona watoto?
Mimi sijabahatika kuwaona bado.
Sasa ndio unaenda hospitali?
Naenda hospitali na mama yao.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Aziza Saidi Abdallah.
Nitamani kufahamu taarifa jinsi ambavyo zilifika kwamba watoto wamepatikana zilikujaje?
Mimi nashukuru nimepigiwa simu polisi, watoto wamepatikana, ndo niko kwenye taratibu, nimekwenda kule, ndo tuko kwenye taratibu za kwenda kuwafanyia vipimo sasa hivi hospitali hapo.
Na watoto wako umewakuta kwenye hali gani?
Hali sio nzuri, wana mapele mapele mwili mzima, ndo tunataka tukawaangalie vipimo hapo hospitali.
Nimeona umeshika viatu, kwa maana umewakuta bila viatu.
Ehe, hawakuwa na viatu.
Labda kama umewahoji polisi jinsi ambavyo wamewakuta, polisi wanasemaje, wamewakuta kwenye mazingira gani?
Hawajasema, kwa sababu pale sisi tulikuwa tunahojiwa hojiwa bado. Kwa hiyo polisi ndo wanajua zaidi. Sisi tumeitwa pale, tumeambiwa watoto wetu wamepatikana, tupeleke vifaa ili tuwapeleke kwa ajili ya hospitali.
Na baadhi ya watu wamesema kwamba walipopigiwa simu uliambiwa uende na nguo. Je, uliwakuta watoto hawana nguo?
Hapana. Nimewakuta na nguo.
Neno lako kutokana na tukio hili zito ambalo limekukuta kwenye familia yako juu ya mfanyakazi wako kuondoka na watoto takriban siku ya 4 leo.
Mimi sina la zaidi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana. Namshukuru Mola wangu sana. Hakuna mwingine wa kumshukuru kwa sababu amenipa subira hali ya juu.
Pole sana.
Mola wangu ndo kila kitu.
Ndio.
Pia nashukuru yeye ndio sababu ya kuniletea Watanzania kunisapoti hasa katika kuniombea. Najua watoto wangu wamepatikana kupitia dua zenu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Watanzania wote. Najua mliguswa sana sana. Nawashukuru sana, dua zenu ndo zimesababisha mtoto wangu kupatikana.
Pole sana.
Asante.
Pole sana, Mungu akutie nguvu kwa kipindi hiki.
Asante.
Nenda kawacheki watoto, tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Ni mama wa watoto ambao walitoweka nyumbani na mfanyakazi wa ndani ambaye alikuwa akamwamini akae na watoto wake, lakini kwa bahati mbaya wakati mama yake mzazi na mama huyu akiwa anafanya ibada, mdada wa kazi akawachukua watoto hao na kutokomea nayo pasipojulikana. Leo imepigwa taarifa kwamba wamepatikana na muda huu wanaelekea hospitali ya Temeke kwa ajili ya kuwatazama watoto afya zao. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV.
Jina langu naitwa Athmani Gereza, mwenyekiti serikali ya mtaa wa Tamla, kata ya Tandika, manispaa ya Temeke.
Jana tulikuja kwa tukio la dada wa kazi kuondoka na watoto wawili, mmoja mwenye umri wa miaka 5 na mwingine umri wa miaka 4, na kutokuonekana yuko wapi. Je, umepata taarifa zozote kuhusiana na tukio hilo?
Ni kweli jana ulikuja tukathibitisha tukio hilo kweli limetokea. Yule msichana aliondoka kweli na watoto. Leo baada ya kuamka asubuhi majira ya saa 5:05 hivi, nikajaribu kuulizia ulizia majirani wengine, sikupata taarifa yoyote mpya. Baadaye nikaona kwenye grupu fulani, tuna grupu letu sisi hapa, mtu mmoja akatuma watoto wamepatikana, lakini nimepiga simu kwa mama mwenye nyumba sikupata jibu la moja kwa moja. Jibu nilolipata kwamba imepigwa simu kutoka polisi, mama wa watoto anaitwa kituo cha polisi Chang'ombe.
Wito wako kwa wananchi wa eneo lako ni upi, mwenyekiti?
Tuendelee kuwa na subira, tuwe wavumilivu, bado mtaa wetu amani ipo, tusitishike, tusingie hofu na tukio lililotokea. Sisi tupo imara na kamati yangu ya ulinzi, bado usalama upo. Tuwe na amani, tuwe na subira katika tukio hili, tupaniki, tusubiri taratibu za kipolisi zikikamilika, watatupa taarifa za uhakika. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET Anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.